Bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, huyu anaitwa Hamisi Tale Tale au tunaweza tukasema Babu Tale, ndio maarufu kwa jina hilo. Lakini pia ikumbukwe kwamba huyu ni meneja wa Diamond Platnumz pamoja na lebo ya Wasafi. Yeye moja kwa moja ameona isiwe kesi aweze kumwaga maua yake kwa muigizaji huyu ambaye anafanya vizuri kwa sasa, anaitwa Isarito. Huyu jamaa bana anafanya vizuri sana kwenye upande wa filamu. Nikinukuu kile ambacho amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, Babu Tale amesema kwamba nimeamka na maua yako Isarito. Leo nimechuma maua yenye oksijeni ya pongezi nyingi juu ya kijana mwenye juhudi zilizoandikwa kwa mpango wa jasho. Acha leo nimpe maua yake huyu mwamba. Japokuwa mimi sijawahi kumuona uso kwa uso, ila nimejikuta tu nakuwa shabiki yake kwa kile ambacho anakifanya kwenye kila kazi ya sinema ambayo anakuwa anaifanya. Ndugu yangu Isarito TMT, najua unajua kuwa mimi sikujui hata chembe, lakini nataka ufahamu kuwa mimi ni shabiki yako namba moja kwa sasa. Naomba upige kifua chako na ujue kuwa wewe ni mkali haswa na nakuona mbali sana katika safari ya heshima na mafanikio. Kikubwa, endelea kusimamia kile ambacho Mungu amekupa, kwani naamini lazima kitatoa matunda kwako, familia yako na nchi kwa ujumla. Endelea kukaza kwa kuwa jasho la haki ya kazi yako litakulipa thamani ya heshima itakayoishi vizazi na vizazi. Akimaliza kwa hashtag ya The Black Godfather. Huyo ni mbunge Hamisi Tale Tale. Hayo ni maua yake ambayo amempa mwigizaji huyu Isarito TMT. Mobin Yusuf, yeah, wewe unazungumziaje maua haya ambayo Tale ameona isiwe kesi ampe mwigizaji huyu?
Naam, naam. Hili ni jambo jema, jambo jema haswa kwa Isarito mwenyewe kwa sababu hii ni platform kwanza kupostiwa na mtu mkubwa ukiachana tu nafasi yake ya kiserikali, lakini pia ni mtu ambaye ana wafuatiliaji wengi katika mtandao wa Instagram. Ukitizama katika peji ya Babu Tale ana wafuatiliaji zaidi ya milioni 4.2. Sasa kupostiwa kwenye peji ya watu milioni 4.2 na takribani kwenye dakika chache kama 15 hivi watu takriban wanakaribia 200 wametoa comment, inamaanisha kwamba jamaa anaenda mjini. Kwa hiyo moja ni platform kwa mshikaji Isarito, lakini pili tutarajie basi hata madili yaongezeke kwa sababu ya kupostiwa tu na Babu Tale.
Of course.
Unajua Babu Tale anafahamiana na watu wengi, lakini wanamtazama kama mtu ambaye akitizama kitu fulani basi ujue ndani yake kuna kitu kikubwa ambacho amekiona.
Ameona kitu. Sure.
Hivyo tutarajie maokoto yaongezeke, lakini madili yaongezeke kwa Isarito, lakini pia inampa nguvu ya kuendelea kufanya. Unajua watu wakubwa kama hao wakiona mchango wako katika sanaa, basi hata wewe siku moja ukapostiwa na tuseme mtu mkubwa hata wa kimataifa, tuseme labda Salim Kikeke, unapata nguvu ya kufanya zaidi.
Sure.
Kwa hiyo amempa nguvu ya kufanya, lakini vile vile tutarajie jamaa huenda atapata hata tuzo nyingine kwa sababu watu wanaendelea kumuona.
Sure.
Kama ameanza leo kupostiwa na Babu Tale, basi tutarajie kesho anaweza akapostiwa na mtu mwingine mkubwa katika industry ya burudani Tanzania. Hivyo kila laheri kwake Isarito, tunatarajia makubwa. Kuna movie yake inaendelea pale Azam, lakini ipo ambayo inaendelea, yupo pia katika tamthilia ya Jua Kali ambayo yenyewe pia inaisha, ipo pale DSTV. Tutarajie pia kwenye tamthilia kubwa nyingine ambayo inakuja ambayo anaileta Lamata, tunaweza tukamuona tena kwa sababu anaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo maono yangu ni hayo tu.
Noma sana. Sawa bana, Azam pale ni Bunji series inafanya vizuri sana. Location yake kubwa ni Mbeya pale, Chunya, Kawetele, Tukuyu, Mbeya Town pale ndo location ambazo zimefanyika kwenye hiyo series ya Bunji, na Jua Kali anafanya vizuri sana huyu mwamba. Bana, kwenye swala zima kabla tujamaliza Mobin Yusuf, watu wa mitandaoni wamekuwa wakimshindanisha Isarito na baadhi ya wasanii wengine wengine. Sio vizuri kuwataja, lakini amekuwa akishindanishwa shindanishwa. Ukiwa unazurura mtandaoni huko utaona. Sasa wewe maoni yako ni yapi kwa kile ambacho amekifanya Babu Tale? Ni kwamba ni sahihi kusema kwamba Isarito ni one of the best na asishindanishwe na yoyote?
Ni one of the best kwa sababu Isarito amekuwa akinyumbulika nyumbulika, tumekuwa tukimuona akifanya vizuri katika tamthilia za kawaida za mambo ya kijamii, lakini pia anaweza hadi mapigano. Ukiangalia mapigano ambayo ameingiza kwenye tamthilia ya Bunji, lakini pia kwenye tamthilia zingine ambazo ashawahi kufanya ama movie zingine ambazo ashawahi kufanya, huwa anafanya Mapigano, lakini pia anaigiza kawaida kama wasanii wengi wa Tanzania ambavyo wanafanya.
Yeah.
Sasa kinachompa credit zaidi ni hivyo kuweza kunyumbulika nyumbulika ama kuvaa karakta kadha wa kadhalika ambazo yeye huwa anazivaa. Anaweza akaigiza kama mtu wa kawaida, anaweza akaigiza mapigano, anaweza akaigiza pia kwenye mapenzi.
Bana, safi sana Mobin Yusuf. Bana, huyo ni Mobin Yusuf, utampata hivyo pia kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii Instagram na TikTok, kote huko utampata hivyo. Mimi naitwa Comic Cliff, utanipata hivyo pia katika Instagram ya kwangu, ukinifollow pale itakuwa safi. TikTok ni msema chochote. Sisi bana tumechangamka wakati wote. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion. Hawa ni mabingwa wabobezi wa uuzaji wa vitu vyote vya ndani vizuri kabisa. Hapa nazungumza mito, mapazia, mashuka, neti zenye ubora wa kisasa. Hakikisha unafika kwa Mama Sabrina Fashion ili uweze kunufaika na kile ambacho kinakuwa kinatoka kwao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo, sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725.